Dakika za kuhesabu kabla ya kutimu saa 1 saa za Afrika Mashariki. Leo ni ikiwa ni siku ya Jumamosi. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji kuwa umeshinda vema na ubuheri wa afya. Karibu ndani ya Look Up Weekend, tuandamane hadi tamati, lakini kama kawaida yetu tupate vidokezo. Na kwenye Look Up Weekend,
We have put necessary infrastructure in place to be able to secure the exams.
Maafisa 60,000 kuimarisha usalama huku mitihani ya KCPE na KCSE ikianza hapo Jumatatu.
We would want to give you our assurance that we are ready for these examinations. We can tell you that all the exams that are required are in this country.
Serikali yahakikisha imeweka mikakati mwafaka ya kuzuia udanganyifu wa mitihani.
Hatuwezi kubali vitu kama hizi zikuje zianze kuwekwa hapa juu zinamaliza hii soko yetu kazi. So kama ni vibanda, watu wanunue ploti zao waweke kwa ploti zao.
Vioski vilivyojengwa kando kando mwa barabara kuu jiji la Nakuru kubomolewa ili kurejesha hadhi ya jiji hilo. Na waziri wa afya Susan Nakhumicha ahakikisha kuwa serikali itaimarisha afya kupitia kwa mpango wa afya ya msingi kwa wote. Habari hizi zinakujia mbashara kwenye runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii utatupata at Look Up TV. Tembelea kurasa hizo zi wazi kwa manufaa yako wewe mpenzi mtazamaji, kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu pamoja na vipindi vyetu, nasi tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na habari zetu. Mimi ni Henry Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Josephine Ouko. Tunaanza rasmi. Wizara ya Usalama imewatuma maafisa wa utawala zaidi ya 60,000 kufanikisha zoezi la mitihani linalotarajiwa kung'oa nanga wiki ijayo. Akieleza mikakati ambayo wizara hiyo imeratibu kwenye zoezi zima, katibu katika wizara ya usalama Raymond Omolo ameonya kuwa yeyote atakayepatikana na makosa ya kuhujumu uadilifu wa mitihani kupitia visa vya utovu wa usalama atakabiliwa vikali kisheria.
Huku zaidi ya watahiniwa milioni 3.5 wakijiandaa kufanya mitihani kuanzia siku ya Jumatatu, Wizara ya Usalama imejitahidi kuhakikisha mazingira tulivu. Katibu katika wizara hii Raymond Omolo amesema serikali imewatuma maafisa wa polisi zaidi ya 60,000 kuweka ulinzi katika vituo vinavyohifadhi mitihani nchini.
We have equally deployed a huge number of our police officers in excess of 60,000 across the country who are working closely with the teachers and our colleagues in the Ministry of Education and ICT.
Omolo amedokeza kuwa kamati za kushughulikia masuala ya dharura iwapo hali italazimu kama vile mvua kutatiza usafiri miongoni mwa mengine imebuniwa.
Now that includes setting up of two main command centers, one at the National Examination Council and another one at the Ministry of Interior. And then we also have a support center at Communications Authority for purposes of coordination, but also being able to respond to any issues or incidences, including emergencies that might occur over the period of the examinations.
Kuhusu kudhibiti udanganyifu wa mitihani kwa njia za watu kujifanya wanafunzi wakati wa zoezi hilo, Omolo anatema madini kama ifuatavyo. Omolo anasema wizara itashirikiana na mamlaka ya mawasiliano nchini ili kuchunguza yeyote atakayepatikana akijifanya kuwa na mitihani kwa lengo la kuwalaghai wanafunzi na hata wazazi. Akidokeza kwamba jumbe zinazosambazwa katika mitandao za kijamii zitachunguzwa na idara ya upelelezi nchini DCI na washukiwa kuchukuliwa hatua za kisheria.
DIG representing the IG has said, we have deployed. Our business is to ensure that those who are trafficking social media messages for the exams are arrested and the law takes its course. We have already made an arrest of somebody who had opened a social media channel for enticing parents to pay for the exams.
Aidha, Omollo anasema maeneo yanayokumbwa na utata wa usalama kama vile ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, serikali imetuma vitengo maalum vya maafisa kuhakikisha zoezi hilo linafanikishwa tena kwa njia nyoofu.
The reality is that we have been able to contain the level of volatility in that part of the country, and we continue to do that. We have a permanent presence of our security officers, both from the National Police Service as well as the Kenya Defence Forces. And part of why they are there is to ensure that we have calm so that the people of this part of the country can be able to go about their businesses uninterrupted, including schooling.
Tukiachana na kauli za Omollo, tugeukie kaunti ya Turkana ambapo kamishna wa hapa Jacob Ouma akizungumza mjini Lodwar amewahakikishia watahiniwa zaidi ya 30,000 kuwa maafisa zaidi ya 400 wametumwa kuweka ulinzi maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama.
Tumepanga takriban askari 800 wa vitengo mbalimbali vya polisi ambao wataweza kusimamia mtihani ule.
Aludagel, runinga ya Look Up.
Naam, wakati Katibu Raymond akihakikishia watahiniwa usalama wao, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amethibitisha wizara yake imejipanga vilivyo kwa mitihani ya kitaifa ambayo itaanza rasmi siku ya Jumatatu. Kipsang akizungumza katika shule ya msingi ya St George's hapa jijini Nairobi, ametoa hakikisho kuwa kila hatua imechukuliwa kupunguza visa vya wizi wa mitihani.
Alipowasili katika shule ya msingi ya St George's mjini Nairobi, katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Belio Kipsang alikuwa yu tayari kueleza mikakati ambayo wizara yake imeweka ili kufanikisha mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Na kabla ya hotuba yake, Katibu Kipsang alikagua madarasa ya shule ya msingi ya St George's. Na baada ya shughuli hiyo, Katibu Kipsang aliandamana na wadau mbalimbali watakaoshirikiana wakati wa mitihani. Aliwahutubia watahiniwa wa shule hiyo na kuwatakia ufanisi katika mitihani yao. Wakati huo huo, alitoa taarifa kuwa mitihani yote i tayari kwa ajili ya watahiniwa. Ili kukabiliana na udanganyifu, tayari wizara hii imeongeza vifaa vitakavyotumika kuhifadhi karatasi za mitihani, huku wasimamizi wa mitihani hiyo wakihitajika kuchukua mitihani mara mbili kwa siku, kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
I would want to assure the country that we've already put everything that is there to ensure that the integrity of our examination, both locally and internationally, is respected. So our word is that we are prepared all the way from opening the containers on Monday, and I can tell you it will be a whole government approach. You will see so many of us, our seniors, the cabinet secretaries, my colleagues, the PSS, and the entire government.
Aidha, Katibu Kipsang ameongeza kuwa wizara yake itahakikisha kuwa wanafunzi wote nchini wanakalia mitihani hiyo kama ilivyoratibiwa.
Issues of rain and the mapping that we have done. Already we know we have a few places where there is enhanced rains, and therefore we may need to enhance our logistics arrangement. But I would want to assure you that as government we have put in place all that which is needed.
Wizara ya Elimu vilevile imeongeza idadi ya vituo vya kusahihisha mitihani na idadi ya wasimamizi wa mitihani hiyo, huku walimu watakaoshiriki katika mitihani hiyo wakipewa onyo dhidi ya udanganyifu.
Soon that we are collecting this examination twice is trying to deal with some of the challenges that were there, not only in last year's examination, but in the examinations that we have been doing in the years before. The early exposure question, because that has been our biggest challenge. And one of the ways that we think we shall address it this year is when the exam is picked twice. Because the challenge that we had, the examination was picked at 6 in the morning. Sometimes it would stay with the teachers and our security teams, but once in a while there were lapses, and sometimes some of these papers would be exposed early.
Zaidi ya watahiniwa milioni 3.5 nchini wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo, huku milioni 1.4 wakiwa watahiniwa wa KCPE, milioni 1.2 KPSEA, milioni 1.2 KPSEA na 903,260 wakiwa watahiniwa wa KCSE. Mitihani hiyo ilianza tarehe 30 ya mwezi Oktoba na inatarajiwa kukamilika tarehe 24 ya mwezi Novemba, huku ikiwa mara ya mwisho kwa mitihani ya KCPE kufanyika nchini. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Wizara ya Elimu Belio Kipsang amedokeza kuwa wizara yake.
Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na matayarisho ya mitihani ni kwamba huku watahiniwa wanapojiandaa kuanza rasmi mitihani yao, wanafunzi 24 waliojiandikisha kukalia mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya St Mark's Bulanda, eneo bunge la Butere, hawajulikani waliko licha ya juhudi za pamoja za walimu kuwatafuta waweze kujiandaa kwa mtihani huo. Maelezo kuhusu walipo na iwapo watakalia mtihani huo yamekuwa finyu, hofu ikitanda huenda wakakosa kushiriki mtihani huo utakapoanza. Hii hapa taarifa hiyo.
Nyimbo za kujiandaa kwa mwanzo wa mtihani wa shule za upili KCSE, wanafunzi 42 wa shule hii ya Bulanda eneo bunge la Butere wakiwa mbioni kupokea bidhaa za kufanikisha mtihani huo. Licha ya matayarisho kushika kasi shuleni humu, hatma ya wanafunzi wapatao 24 haijulikani. Wanafunzi hao ni miongoni mwa watahiniwa waliojiandikisha shuleni humu mwanzo wa mwaka huu, lakini hawajakuwa wakihudhuria masomo.
Sasa tuko na wanafunzi 38 out of the 63. Kuna wale hawajai kuja shule tangu term 1 kutokana na shida za nyumbani. Sijakutana nao kama 10 hivi, lakini hao wengine ni wamekaa tu nyumbani kwa sababu pengine wako na shida tofauti tofauti, challenges tofauti tofauti. Lakini tuna imani hao wenye wanakuja shule 42 wanakuja shule kila siku watatupatia alama ambazo tunatarajia.
Juhudi za kuwasaka 20 hao kukalia mtihani huo zimeshika kasi, lakini hadi sasa hazijafua dafu. Licha ya changamoto hii ya watahiniwa wengine wameelezea kujitayarisha vyema kwa mtihani huo.
Kwa saizi tuko na registered candidates 63 ambao tunatarajia watafanya mtihani wa KCSE wenye mnakuja kuanzia tarehe 6. Na nimeshukuru kwamba Bwana Boniface ametutembelea. Wengi wao hawajiwezi, wazazi wao hawajiwezi kununua calculator, ni bei ghali, geometrical set na the log tables, they are very expensive. Most of the parents cannot afford.
Matayarisho sawia na haya yamenakiliwa katika shule kadhaa kaunti ya Kakamega, Gavana wa Kakamega akijumuika na baadhi ya shule kutoa motisha kwa watahiniwa. Patience Mwende, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Patience Mwende. Tukisonga mbele ni kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru imesimamisha shughuli ya ujenzi wa vibanda katikati mwa jiji hilo kama mojawapo ya juhudi za kuhakikisha hakuna msongamano wa watu kwenye jiji hilo. Serikali ya kaunti ya Nakuru imeshikilia kuwa ujenzi wa vibanda hivyo hautaruhusiwa kwa vyovyote vile kwa kuwa umekuwa ukiendelea kinyume cha sheria na kwenye vipande vya ardhi ya serikali ya kaunti vilivyonyakuliwa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji la Nakuru, mawe haya yakiwa yamepangwa kando ya barabara ili kufanikisha shughuli ya ujenzi wa vibanda. Kaunti hii ikiingilia kati na kuamuru kuwa yatolewe, kwani yanajengwa kwa kipande cha ardhi ambacho kinapaswa kuwa njia ya wasiotumia magari.
Kama ni soko ya chakula tunajua ni moja, si ni ile? Soko ya nguo si ni ile? Hatutakubali vitu zikuja kuwekwa kwa barabara huku nje, zinamalizia vijana wetu kazi, wamama wetu kazi na wafanyabiashara wetu kazi. Na ikuwe onyo kabisa, ikuwe onyo, sio hizi hata pengine mahali popote wataweka, tutazipata huko na tutazitoa, ama si ndio hivyo?
Established who has done this. We suspect yesterday when we were taking over the hospital and the security was deployed very heavily, that's when they attempted to do the construction. So we haven't established who is doing this, but we will be able to establish that in the course of the day. What we want to say, it was an illegal construction. There was no permit approved by the county government, and they're obstructing on a walk path. Thank you.
Wanabiashara walilalamikia kaunti hii kwa kile walichodai ujenzi wa vibanda hivi haukuwa na idhini.
Mimi ndio mwenyekiti wa soko ya Nasha Market. Tunajua nchi ama. Na pia hatuwezi kubali vitu kama hizi zikuja zianze kuwekwa hapa juu zinamaliza hii soko yetu kazi. So kama ni vibanda, watu wanunue ploti zao waweke kwa ploti zao, si kwa barabara na si kwa ukuta.
Wakazi na wanabiashara halali walichukua mawe haya na kuyapasua, huku wengine wakiyatumia kufunga barabara kuu ya kuingia jijini. Onyo kali likitolewa kwa wanaonyakua vipande vya ardhi kuwa sheria itakabiliana nao vilivyo.
But anybody who wants to do any form of development must seek development approval from the county government. We also want to tell the people that this is a city. People must have ability to walk between one street to the next, and this is totally unacceptable. We cannot have people constructing on walkways for any reason. So this won't be accepted, but we also want to ask the community to keep peace so that we don't have such kind of incidences.
Brian Amwai, Look Up TV.
Habari hiyo kutoka kaunti ya Nakuru inanipa mimi na mwenzangu Josephine Ouko fursa ya kumeza mate. Usipanduke ulipo mpenzi mtazamaji, tunarejea muda usio mrefu na taarifa zaidi.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Introducing the Kenya Trade Fair Fusion Sales Drive event in the heart of Nairobi at the Kenya National Archives. It's not just an event, it's sales generation with a remarkable return on investment. Get ready to let your booth do the talking as you study new market trends with lots of entertainment featuring traditional live bands, DJs and artists. For vendor registration, call 0724 715 334 or 0713 907 584 or 0723 861 173.
Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Kabla tusonge mbele na taarifa hizo, wacha nirushe macho kwenye kurasa za kijamii tupate maoni yako kuhusiana na taarifa zetu. Rachel Mayeku nasema unatazama habari zetu ukiwa eneo la Thika. Nawe Kim Devi haujasema unatazama ukiwa wapi, lakini unasema unazifurahia habari zetu. Wengine hapa ni Eddie Isde, Piza Mwitu, Esther Juma, Salim Nico Limo, wote mnasema mnafuatilia habari za runinga ya Look Up. Tunasema asante sana kwa kuendelea kwa mwenyeji wetu. Tukisonga mbele ni kwamba mwezi wa Oktoba ukiwa ni mwezi wa uhamasishaji wa saratani ya matiti, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha hii leo ameongoza zoezi la kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo eneo la Msambweni, kaunti ya Kilifi, ambako pia amezindua mpango wa afya kwa wote na kuwakabidhi wahudumu wa afya 1670 vifaa watakavyotumia nyanjani ili kusaidia wananchi kupata matibabu.
Huku akiendeleza uhamasishaji wa saratani ya matiti, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pia amezindua mpango mpya wa afya kwa wote katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale.
Sisi wahudumu wa jamii, mikono wazi. Mikono wazi. Jukumu letu ndivyo ndivyo. Jukumu letu.
Wahudumu wa afya 1670 leo wamekabidhiwa vifaa vya kazi na kupewa ahadi ya kuongezwa pesa ili kuwajibika kutoa huduma mashinani, ikiwa mojawapo ya ajenda kuu ya maendeleo katika serikali ya Rais William Ruto.
Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa.
Na nimewaona wako kwa wingi, na leo pia wametia ahadi ya kuhudumia watu wa Kwale. Na vile rais mwenyewe alisema, mimi kama mtu wake wa mkono nimetimiza ahadi. Alisema atawatrain, si mumetrainiwa? Alisema atawapatia kit, si mmepata? Alisema atawapatia smartphone mpya, mumepata hamjapata? Si mumepata? Nimeleta leo. Imebaki kitu kidogo tu. Alisema ya kwamba stipend atawaongezea. Na nataka kuhakikishia kuanzia mwisho wa huu mwezi sisi kama national government tuko tayari kupeana stipend yetu.
Aidha, akizungumza katika hafla hiyo, Nakhumicha amewaonya wahudumu hao kushughulika na kuripoti kwa mapema iwapo vifaa vya kazi havifanyi ili kuokoa maisha ya Wakenya hasa wanaougua mashinani.
Wale ambao tumepatia hii kazi ya managed equipment services. Ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya. Haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko. Kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi. La sivyo avunge virago akwende, tulete mtu mwingine ahudumie watu wa hapa Kwale.
Na tukisonga mbele, wakazi wanaopakana na taasisi ya kiufundi ya Nkabune kaunti ya Meru wameandamana kushinikiza kutolewa mamlakani mwalimu mkuu wa taasisi hiyo Eunice Njenga. Wakazi hao wenye hamaki wanasema viwango vya masomo katika chuo hicho vimerudi chini, hali ambayo imepelekea kupungua kwa wanafunzi wanaojiunga na chuo hicho. Ilichukua juhudi za maafisa wa usalama kutawanya maandamano hayo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Edgar Wabwire.
Majengo ya taasisi ya kiufundi ya Nkabune kaunti ya Meru yalibadilishwa eneo la makabiliano kati ya maafisa wa usalama na wakazi wanaoishi karibu na taasisi hiyo. Milio ya vitoa machozi ikitawala mawimbi eneo hili, huku polisi wakijizatiti kutibua maandamano yaliyopangwa. Wenyeji wenye hamaki hawamtaki tena mwalimu mkuu wa taasisi ya Nkabune Eunice Njenga. Kisa na maana, wanadai ameshindwa kuongoza chuo hicho kwa njia inayofaa, hali ambayo imepunguza idadi ya wanafunzi katika chuo hicho cha kiufundi.
Shule imeisha. Wanafunzi wakikuja kwa mchana bodaboda, hakuna transport hapa Kadhuri. Sasa tunaomba mwalimu afanye nini? Ndio Nkabune ipate amani afanye nini?
Mwalimu amemaliza shule kabisa na tunasema mpaka aende. Lazima aende. Shule yetu tupate, hatutaki Nkabune tena kwa sababu amezoeana na watu wa Nkabune, amemaliza shule kabisa.
Hataki kuangalia mambo ya wafanyikazi wa biashara, community ameachana naye kabisa. Watu outside ndio wako wengi, hakuna wanafunzi. Tumejaribu kufanya kazi na tumeshindwa. Kuna marketing ya shule siku hizi, before ilikuwa, lakini saa hizi hakuna.
Wakiwa wamepanda mori, wanasema tangu mwalimu mkuu Eunice Njenga kuchukua hatamu ya uongozi, maendeleo na biashara inayoandamana na idadi kubwa ya wanafunzi imeenda chini na kuathiri kiuchumi.
Wakati wa mwalimu Tunga kulikuwa na wanafunzi wengi na kulikuwa na maendeleo, mijengo na mamengi, hata wafanyikazi walikuwa wengi kule shuleni, walikuwa wanaajiriwa, na saa hizi wale wanafunzi wako ni kama 400.
Baada ya polisi kudhibiti maandamano hayo, uongozi wa shule hiyo kupitia kwa mmoja wa wanabodi umejitetea vikali ukisema unafanya kila juhudi kurejesha hadhi ya chuo hicho.
Like the poor roads that we have to access the school, but different authorities have been informed of the same, and we are waiting for their responses, because many challenges we have with new students, they don't want to come to the school due to the poor roads on daily basis.
Edgar Wabwire, Look Up TV, nikiwa eneo la Meru.
Karibu tudunde viwanjani. Shirikisho la mchezo wa darts limeandaa mashindano ya mchezo huo ya siku mbili hapa jijini Nairobi, huku jumla ya wachezaji 60 wakishiriki kwenye kinyang'anyiro hicho ambacho kitakamilika hapo kesho. Mshindi atapokezwa shilingi 5,000. Wachezaji wa kike wamerai wachezaji wenzao kujitokeza na kushiriki mchezo huo ambao una nafasi tele ya kukua nchini.
Wa darts wanapenda mchezo sana kwa sababu ya chati ya seeding ya 64 ladies. Tuko wanadada 64.
As we have been challenged when we went to South Africa to play this game, and we really, really wanted to see how much and how many people can be able to join the group so that we can push our darts in Kenya forward to an international standards.
Problem ile iko at the moment, darts haijaanza kwa grassroots. As in, we don't have darts academies, we don't have those tires za darts. Like personally, I started playing maybe after high school. But if we had those grassroots levels, training, serious coaching, and darts ingekuwa poa.
Katibu mkuu wa shirikisho la mchezo wa tenisi nchini Wanjiru Mbugua amechaguliwa kama rais wa Afrika Mashariki wa mchezo huo. Wanjiru amekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama rais sawia na mwanamke wa pili kuchaguliwa kama naibu rais wa shirikisho la tenisi barani Afrika. Wanjiru alitwaa ushindi huo kwa kuzoa kura 6 dhidi ya Mahamud Zaya wa Comoros ambaye alizoa kura 5.
Begin on page 21 to 26.
I'm extremely excited to be the first woman president of this zone and the second one in Africa. And so that means a lot. And my passion for the game means I am actually the right person for this job. One of my thoughts is that we shall start having East African Zone 4 training camps every holiday, where all the zones can send their top players and we can learn from each other and grow tennis together.
Heko kwa Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele ni kwamba shule ya Akademia ya Premier ilitawazwa mshindi wa mashindano ya gofu ya wanafunzi ambayo yaliandaliwa katika uga wa gofu wa Royal Golf Club jijini Nairobi. Jumla ya timu 21 kutoka shule 13 zilishiriki mashindano hayo.
The first 9, I wasn't really hitting the balls to the right direction, and I had to keep on chipping, and my putts weren't going the way I wanted to. A little bit, because we're now playing with handicap and we're playing from the ladies' tees or the men's tees.
Yeah, it's really good. It's so good to see new faces and new juniors, because usually, I mean, today there were very many girls that aren't there in US Kids and JGF tournaments, which was really nice to see. And just that the schools have grown over the year. Like, I remember there were only 4 schools 2 years ago, and now there are more than 10. So that's a really great thing.
Afrika Kusini itachuana na New Zealand kwenye fainali ya mchezo wa raga ya wachezaji 15 kila upande. Springboks wanalenga kutetea taji lao kwa mara ya pili. New Zealand walifuzu fainali baada ya kuwalaza Argentina kwa alama 44-6, huku Springboks wakiwanyuka Uingereza. Tumekamilisha habari za spoti, lakini kabla niondoke kwenye studio, mpenzi mtazamaji, nirushe macho kwenye ligi za ughaibuni tupate matokeo ya ligi hiyo, ambapo Chelsea na Brentford, mechi hiyo imetoka 2 mtungi kwa faida ya Brentford. Arsenal wamewanyuka Sheffield United mabao 5-0. Bournemouth wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Burnley. Mechi kati ya Wolves na Newcastle United inaanza mwendo wa saa Unusu ambazo ni dakika 3 kuanzia sasa. Katika ligi ya La Liga, Almeria wamenyukwa na Las Palmas mabao 2-1, naye yo Barcelona wakapigwa na Real Madrid mabao 2-1 wakiwa nyumbani. Ndio matokeo ya ligi za ughaibuni. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kwa kujiunga nasi kufanikisha taarifa zetu siku ya leo. Kwa niaba ya kikosi kizima kilichoandaa habari hizi tunasema asante sana. Mimi ni Henry Tende Anyula na mfasiri wangu wa lugha ya ishara amekuwa Josephine Ouko. Usiku mwema.